Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You heard?
Baada ya kufichamo fichamo kwa muda mrefu mahusiano yake, dada yetu hivi karibuni aliandika kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii maneno kama anamisi mahabuba wake bila kumposti mahabuba. Sasa huku na huku, huku na huku, mzee baba, mzee Dingi akaja kuweka maoni yake pale kwa kumtuliza bidada, tulia tulia tulia. Mzee baba ni mtangazaji wa Kenya. Tabu ya kimahaba iko pale pale. Dayna,
Niambie.
binti wa Nyange,
Yeah.
uko freshi?
Yes, I'm good.
Jamani, tumekumisi.
Jamani, hata mimi nimewamisi.
Roaming kutoka Nairobi ama?
Niko nyumbani, niko Dar bana.
Nairobi lini?
Next week.
Sasa hivi naona mambo hadharani jamani.
Kwa nini? Kwa sababu naenda kule. Jamani, si mambo ya zamani yani kwa ajili ya nini?
Nairobi yani kama Kariakoo.
Jamani, si ndio si hata nisemaje. Sio mbaya lakini kazi nini?
Hivi hivi kwa nini Dayna anakuaga na mahusiano ya siri zaidi kuliko mahusiano ya hadharani?
Sipendagi kiukweli kuweka vitu vyangu private. Najitahidi sana kuviweka viwe. Eti sipendi kuviweka public, najitahidi sana kuviweka private. Yeah. So maisha tu ambayo napenda.
Maisha ambayo tu unapenda.
Ndio.
Hivi na huyu ambaye uko naye mmekutana mna muda gani kwenye mahusiano?
Mtu ambaye niko naye sasa hivi leo mstaarabu, naona naamini hautaharibu huko Grace. More than 4, 4, 5, 4, now naenda 5 years.
5 years kwenye mahusiano?
Yes.
Wallahi billahi.
Yeah.
Mama. Ndio, Tuva ana mke kweli. Uwaga anapostigi tu watoto wake. Lakini watoto wanakuchukuliaje?
Bana, mi sitaki, mi kwa sijui hata naelekea huko. Je, nimekwambia kwa mstaarabu, naenda kuuliza vitu gani?
Naonaga tu anapostigi tu yuko na watoto wake mwenyewe na benzi lake.
Sasa labda naye hapendi kuweka maisha yake public, ndio maana vingine anaficha, utajuaje?
Na Nairobi waga unafikia nyumbani kwake au unafikia hotelini?
Nategemea nikienda kama naenda kwa kazi, wala wanaonipeleka ndo wananitafutia sehemu ya kufikia.
Na sasa hivi unaenda kwa ajili ya
Nilipanga kwenda kwa ajili tu ya media tour for 3 days kwa ajili ya wimbo wangu wa Salamu. Yeah.
unapita pale Radio Citizen eh?
Oh yes, lazima nipite.
Mama, mahaba kama yote.
Interview kama zote.
I say huko basi kuna watu wanakuonea donge wa Kenya watakuwa wakupendi.
Sasa kwa nini sinipendi jamani, wakati mimi naenda kuwapelekea kazi zangu?
Sasa kama vile kina nani? Kina Ewai wanavooa Rwanda, wadada wa Bongo, tabu kama zote kwenye roho zao.
Hamna, mimi naenda kwa ajili ya kazi bana, sio kwa ajili ya hivyo vitu. Mimi sijaweka mahusiano yangu, sijawahi kusema hata niko na mahusiano na nani. Kwa hiyo vitu vingine ni watu tu wanajaribu kuvitengeneza. Mimi nikiwa tayari mahusiano yangu nikiamua kuyaweka wazi nitawaonyesha. Sasa hivi watu tu wanajaribu kuungaunga vitu, kuvitengeneza tengeneza vitu kwa sababu wanatamani sana kuona Dayna iko na nani kwenye mahusiano.
Na tutasubiri sana hiyo mpaka eti uje uweke hadharani.
Mwe na subira. Mwe na subira.
Naona juzi mwenyewe umeposti waone makumisi nini, akaja pale mwenyewe akakuondoa wasiwasi. Da.
Mimi mbona sijaona hiyo comment kaja wapi bana? Mimi nimeandika tu nimekumiss baby, baby si jamani, si hata mwanangu Rahma ni baby pia.
Mwanao Rahma anamuhitaji baba yake wa kambo. Sorry. So baba wa kambo tuite baba kufikia au sijui tuite baba mdogo au sijui sijui.
Mwanangu mimi hajui mahusiano yangu yoyote na hajui chochote. Sijawahi kumweka, kumintroduce, sijawahi kufanya chochote na hajui chochote. Kwa sababu mama yake bado sijakuwa na mahusiano. Mimi bado ni kwanza, mimi bado bikira.
Hivi babake mtoto wako yeye yuko wapi?
Sijui kwa sasa hivi iko wapi kiukweli. Kwa sababu mahusiano naye muda mrefu, muda mrefu sana.
Hapo kumaanisha kwamba hata matunzo hatoi.
Yeah, najua kwenye maisha hivyo vitu vinatokea sometimes, mnakuwa kwenye mahusiano mazuri, lakini yanapotokea mnakuta kuelewana, lazima saa nyingine mtoto anaweza kujikuta anapata malezi ya upande mmoja, na kama mama au sehemu ambapo mtoto ndio yuko kwenye malezi, kama anakuwa hayuko strong, anakuwa hajitambui, ndio mwanzo watoto wengine wanajikuta wanakuwa mitaani kwa kukosa malezi. Lakini alhamdulillah, nashukuru Mungu, mwanangu mimi niko naye vizuri na anapata elimu nzuri. She's very smart. I'm happy na nashukuru Mungu sana kwa hilo.
Matunzo yanapanda ndege yanatoka Kenya.
Not bad. Si mbaya.
You heard?